Ni barabara yenye urefu wa kilomita 17 inayounganisha kaunti za Mombasa na Kwale, hususan karibu na kituo cha reli ya kisasa SGR pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi. Barabara hii inatarajiwa kupunguza muda wa usafiri kutoka maeneo mbalimbali ya Mombasa na Kwale kutokana na kutumia kivuko cha Likoni.
This is a project that we've been waiting for for a long, long time. And we are delighted that it's just about to happen, because we are told the first bridge and the second bridge is between 90, 95 and almost 100%.
I feel like marketing Diani, Mombasa and Kwale as a whole will be easier for tourists. You'll have more people coming in because they're spending less time on the road, and so a lot of time at the beach. I think it's a good marketing tool.
The completion of this bridge will certainly help in enhancing transportation between Lunga Lunga and the interior of the country.
Wadau katika sekta ya utalii wakiongozwa na Mohamed Hersi, mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa hoteli Diani, pamoja na Immaculate Nyaga, afisa mtendaji wa mauzo kampuni ya African Safari and Discovery, wamekuwa wakisubiria kwa hamu na hamumu kukamilika kwa mradi huu. Wanadai wamekuwa wakipata hasara katika utumizi wa kivuko cha Likoni pekee.
Ferry, you can cross the ferry in 20 minutes. You can also cross the ferry in 5 hours, depending on what you find there. If you find an accident at the ferry, then you can spend 6 hours there, which means missing your flight and many other things. Not only in tourism, but even for emergencies. Patients have lost their lives across, on the other side, especially coming from South Mainland, coming to Mombasa for medical attention.
There have been lots of complaints, a lot of time spent between disembarking from their flight and getting to the ferry and getting to the other side. We've had to have clients leave their hotels 4 hours before departure if you have your international flights, 3 hours maybe for your local, just because you can never tell when the ferries break down or lack thereof.
Kulingana na kaimu mkurugenzi wa mradi, Mhandisi Eustace Mutea, mradi umefikia asilimia 90 na hivi karibuni unatarajiwa kumalizika.
Right now, we are being held by this road to the middle one here, but the main works we are nearly finishing. The bridges are almost finished. There are few outstanding works like the parapets before we can open the road to the public.
Barabara hii ina madaraja matatu: Mwache, Tsunza na Mteza. Madaraja ya Mwache na Tsunza tayari yamekamilika, huku daraja hili la Mteza ambalo ndilo refu zaidi likisalia kipande kidogo kukamilika.
Now we are near the tail end of the project, and we are hoping, save for a few challenges like in terms of money, we would comfortably say we'll be finishing in the next, say, 2.5 months.
Mradi huu umeratibiwa kukamilika ndani ya miezi miwili endapo changamoto ya fedha itashughulikiwa. Kukamilika kwa daraja hili la Mteza kunatarajiwa kuimarisha uchukuzi kutoka kaunti ya Mombasa hadi Kwale. Wadau katika sekta ya utalii wanaisubiria kwa hamu na hamumu kukamilika kwa daraja hili. Fredrick Kai, K24, Mteza, kaunti ya Mombasa.